Kiukweli mimi nimeshindwa. Maana yule sio mke, yule ni bondia.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani namaanisha nimegailisha ndoa. Yaani sitaki kabisa kuendelea na ndoa. Labda nikuombe kitu kimoja shemeji. Naomba unipe mmoja kati ya wale wawili dada zako waliobakia.
Wale dada zangu wawili wana ndoa zao. Alobakia ni yule mmoja tu.
Sasa hatuwezi labda kuvunja mkataba kule kwenye ndoa zao au tuka cash out, kwa sababu kwenye mikeka kuna mtu ana cash out. Tugailishe kule ili mimi, kwa sababu mimi huyu Vilasta simtaki. Yaani kiukweli kuanzia sasa hivi mimi huyu simtaki, kwa sababu haya mambo ya kudundana dundana kiukweli mimi siyawezi. Maana mimi nilimpenda sana, lakini kwa hiki kipigo alichonishushia kiukweli mimi simtaki. Yaani hata bure kwamba unasema bwana shemeji huyu hapa chukua, unipe labda na niongeza zawadi kwamba pa, siwezi shemeji kukubali. Kwa sababu mwanamke anapiga, yani anapigana utafikiri yuko ulingoni anagombania dhahabu au labda anapambania medali. Alafu sasa nashangaa ananipiga alafu kwa faida yake mwenyewe. Kwa sababu mimi nataka nimstiri ili mradi nimuonyeshe kwamba yeye ni jinsia gani, anatakiwa afanyiwe nini. Kwa sababu yule ni mwanamke na mimi nataka nimheshimishe. Sasa ananidunda. Sasa mimi siwezi.
Emekupiga.
Yaani unauliza jibu.
Afu mimi niliyajua hayo. Kwa sababu yule akiamua pale nyumbani huwa kinanuka. Muda mwingine anataka chakula akirudi kwa wakati, akiamua kufunga mtaa pale anafunga kwa kila mtu. Ndio maana ulipokuja kuleta barua nilifurahi sana. Nikajua ule mzigo sasa umeniondokea pale nyumbani kwangu. Yaani yule tangu azaliwe pale nyumbani hajawahi kuosha vyombo, hajawahi kupika. Yule mke wangu pale nyumbani kama mkewe. Maamuzi yote anatoa yeye wakati mwingine.
Yaani na wewe ulikuwa unaniangalia tu kwamba nichukue ili mradi sasa mimi niwe mpishi, si ndio? Basi ungeniambia tangu mwanzo hizi process hata zisingekuwepo.
Mimi nilijua kila mbabe kampata mbabe mwenzie. Kumbe sivyo hivyo. Hata wewe umetandikwa.
Wengine hatupo hivyo sasa. Yaani sio kwa sasa unaenda wapi sasa? Tujamaliza mazungumzo sasa. Ina maana sasa umenidharau. Ungeniambia mimi tangu mwanzo ningejua mapema, ningewadie hata kina Zuchu, kina Gigimane, hata yule mama Amina ningemjia mimi angejaa sasa. Tunaondoka sasa, ndio nielewe nini sasa?
Wewe hapa hela yangu unanipa.
Oa.
Unataka hela yangu unanipa, utake hela yangu unanipa. Yaani haiwezekani, tukubaliane vizuri tu, nikupe show umalize, huo hutaki kutoa hela. Hela yangu natoa utoi.
Wewe kupangilia nini ndani huko? Wewe kupangilia misondo gani? Mbona unataka kunijazia nzi mtaani kwangu hapa? Vipi babu?
Nakujazia hizi kivipi? Toa hela hiyo, nataka hela yangu.
Kwanza siku ile yenyewe ulivyonipa show yenyewe ilikuwa mbovu, hata sijaielewa wala nini hapo. Yenyewe si nilikupangilia misondo.
We, show mbovu. Yaani mimi ndo CHAUGWADU. Mji mzima ananijua. Kwanza historia ya show mbovu sina. Mimi ndo gari la utamu. Sijui unachelewa wapi. Kwanza usitake nikudhalilishe. Wewe ndio ulikuwa una show mbovu. Sitaki kuongea sana. Ninachotaka hela yangu. Yaani nikisema CHAUGWADU namaanisha. Ugwadu ninao, uchachu ninao, ukakasi yupo na utamu pia ukiwepo. Unasemaje? Nipe hela yangu, sitaki maneno mengi.
Oh, asikia babu, mbona unataka kunijazia nzi, mbona kibao, nini shida babu? Oh, asikia nitakuharibu sasa hivi, umesikia?
Nipige sasa, nipige.
Oh, eh.
Yaani nadai changu, afu unataka kunipiga. Nipige sasa, nipige.
Oh, wewe usiletee nzi zako hapa babu, umesikia?
Oya vipi? Mbona mnakunjana kunjana mtaani hapa jau vipi?
Si huyu hapa. Show ni shampa, nimempa show nzuri tu, tushamalizana, alafu hataki kutoa hela. Muda huo tushakubaliana kwamba nipe show tumalizane, nipe hela. Unamuelewa huyu?
Oh, asikia mtu mzima. Huyu juzi kati kaja hapa mtaani kwangu, kaja kunipa show, afu ile show mimi sijaielewa. Si unajua? Afu leo hii mimi nimefidia.
Oya dogo, anachosema huyu ukweli au?
Ndio mtu mzima.
Kwa hiyo hicho ambacho mlichokubaliana kufanya si mmefanya?
Ya.
Kwa nini sasa hutaki kumpa pesa yake? Hiyo ni biashara ambayo wenyewe mlikubaliana ujue.
Yaani usimchukulie kwa sababu mwanamke mmekubaliana nini ukachukulia poa ujue. Wewe si unajua kesi ya kubaka?
Naijua.
Akikuchukulia hatua kwamba wewe umembaka huyo, ujue hiyo kesi inakubalika. Sijui umenielewa? Jiepushe na matatizo. Jela sio kuzuri ujue. Mpe dusko zake basi.
Sema nini baridi hapo nyewe mtu mzima. Ngoja nimzingatie kidisko chake.
Lete hela, acha maneno mengi. Kunza kumjazia watu hapa. Mambo si ndo haya. Ole yako siku nyingine urudie. Alafu na wewe, siku nyingine ukiniona popote pale nina ugomvi wangu, naomba pita. Kwa sababu ugomvi unakuwa haukuhusu. Kwanza mimi sikukuita na wala sijataka msaada wako. Sijui unaelewa? Alafu hapa nilikuwa napima nione kama nina nguvu au sina. Yaani wewe pona yako yule pale kaja. Bila yule kuja ningekuchakaza. Mbwa wewe.
Hi? Ikidem vipi hiki?
Wewe sikia dogo. Ushakuona mara kadhaa uko na mademu kama hivyo nini? Tafuta starehe nyingine. Hiyo starehe itakukosti hiyo. Simuona kama hivyo anakuaibisha mtaani kwako nini? Umo baba yako na mama yako hayupo. Wakija wakiona hiyo picha unafikiri inakuwaje? Kuwa makini.
We Chaugwadu. Chaugwadu.
Nini unanishtua? Unajua mimi nimesafiri kihisia. Aya, niambie.
Kipaji changu kwa wapi? Maana nataka nitoke mimi.
Sasa unaniuliza mimi kipochi, wewe hujui vipochi vinapokaa? Kwanza unaenda wapi?
Ah, umesha kucha mshikaji wangu. Sasa tunakaa hapa magetoni tunafanya nini? Vipi kwani wewe leo utoki?
Mimi nitatoka. Ila bado kuna vitu navifikiria.
Ah, fresh. Wewe mbona vipi na utoke au?
Mimi leo sitoki, nabaki hapa.
Bila basi.
Shemeji, nimemrudisha mdogo wako. Siwezi kuishi naye tena.
Kwa nini? Mbona siwaelewi?
Hapo unapomuona yeye ni mjamzito. Lakini cha kushangaza yeye mwenyewe hamfahamu ni nani mwenye huo ujauzito. Na mimi pia simfahamu ni nani. Kwa hiyo mimi siwezi kuendelea naye tena.
Tami, ni kweli
Ni kweli dada, mimi ni mjamzito na hata aliyonipa hii mimba mimi simfahamu, lakini mume wangu anajua kila kitu.
hapo kwenye kila kitu sasa. Mbona mnanichanganya? Nifafanulieni basi.
Shemeji, mdogo wako amebakwa na wanaume watatu. Na hii yote ni kwa sababu ya hasira zake za kipumbavu. Anaondoka ndani na kuniacha mimi. Alafu anakwenda anabakwa na wanaume watatu. Ona, leo amepata mimba. Hebu vaa viatu vangu shemeji. Wewe ungekuwa ni mimi, ungefanyeje? Fikiria, mimi nalea hiyo mimba. Alafu mtoto akizaliwa mimi ananiita nani? Siwezi kuendelea naye. Siwezi shemeji.
Ni sawa, lakini shemeji, angalia na hali yangu pia.
Ili hali unajua kila kitu kuhusu humu ndani. Kula kwetu tu ni tabu. Leo unakuja kumwacha na Tami hapa. Unadhani tutaishije?
Akawatafute hao waliompa hiyo mimba. Na hao ndio tutakaomhudumia. Mimi nimefanya msaada tu wa kumleta hapa sehemu salama. Kwaheri.
Nimeamua nikutafute kwa sababu kuna vitu nataka nivijue kutoka kwako.
Unataka kujua nini kutoka kwangu?
Yule kaka ambaye mlitusaidia ile siku nilivyokuwa na chizi ni mtu ambaye ananisaidia mara kadhaa nikiwa na matatizo, na anaonyesha hahitaji malipo yoyote yale kutoka kwangu.
Ah, unamzungumzia Big Kaka?
Hata jina lake silijui.
Yule ni kaka yangu. Anaitwa Mbwela. Ila mara nyingi watu wamemzoea kwa jina la Big Kaka.
Kwa nini Big Kaka?
Ni historia ndefu. Hata nikikuhadisia kwa sasa sidhani kama ina faida kwako. Ila kifupi jua tu kwamba yule ni kaka yangu. Na katika uzao wetu tulizaliwa watatu. Yaani yeye ni kakaangu wa kwanza. Alafu anafuatia kakaangu wa pili anaitwa Nibla. Baadaye ndo namalizia mimi. Familia yetu ilikumbwa na mambo mengi sana hadi kufikia hapa tulipo.
Yule kaka mara nyingi huwa ananisaidia na anaonyesha hahitaji malipo yoyote yale kutoka kwangu. Kimuonekano wake anaonekana ni mtu mbaya, katili, lakini ukimwangalia kiundani anaonekana ni mtu mwenye moyo mzuri.
Kila familia ina siri ya maisha yake. Big Kaka elimu yake ni mwanasaikolojia. Japokuwa muonekano wake anaonekana ni muuni aliyepoteza mwelekeo. Na pale alipo hakuna kitu chochote asichokuwa nacho. Ana pesa, ana nyumba, ana magari. Kifupi ana maisha mazuri tu, tofauti na maisha ambayo anaishi sasa. Lakini yote hayo aliacha pembeni kutokana na matatizo yaliyomkuta. Kiufupi kakaangu ni mtu mwenye huruma sana na upendo kwa kila mtu. Vipi? Umeridhika na maelezo yangu?
Ndiyo, nimeridhika, japo nilitaka kumjua zaidi ya hapo.
Zaidi ya hapo huwezi ukamjua kakaangu. Uwe na siku njema.
Mrembo, samahani. Vitu vyangu hivi. Samahani dada, yani tulishai kuonana sijui TikTok, Facebook, Instagram au Twitter.
Sikia bro, mimi sipendi watu wenye tantarila nyingi. Hebu nenda kwenye point basi.
Kumbe naonekana kama najikanyaga eh. Sasa kwa majina naitwa Mchina. Alimaarufu wengi wanapenda kuniita Chibu Dangote, watu wa swaga. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kikweli, yani nilivyokuona ni mtoto fulani mashallah, umejaliwa, yani ni vitu vyangu. Kwa hiyo napiga tathmini nikiwa na wewe kwenye 6 kwa 6.
Vipi? Una mawe? Maana mimi mtoto wa kike afu nahitaji huduma ili niweze kwenda kuzawadia utamu.
Mawe yapo. Yaani kuhusu swala la mawe hamna shida. Hata useme mawe laki, ni wewe tu namna ya kubeba, mawe yapo.
Unaonekana unaongea sana. Vipi, una geto?
Geto ninalo. Geto ninalo kama la Marehemu Ngwea. Ni geto langu tu. Ninalo. Yaani ninalo.
Basi sawa. Tujikatae.
Yaani saizi twende geto. Au ndo. Kweli ni zaila mentali.
Twende tujikatae. Vitu vyangu hivi jamani. Kweli mtembea bure si sana mkaa bure.
Kifimbo, jana baba yako alikupiga?
Amna. Hakunipiga wala nini. Sema tu alinisema, mimi nikaingia ndani. Nikamwacha na mkewe.
Usiseme mkewe, sema mama. Yule pia ni mama yako, maana ni mke wa baba yako.
Sawa mama. Ndio hivyo hivyo, tutafanyaje sasa? Kiukweli mama, mimi sitamani tena kurudi shule za boarding. Natamani nisome shule za day, maana kwa hali yako nakuonea huruma sana. Natamani tuwe karibu. Ila naona kuna kipingamizi hapa.
Kifimbo, yatoe kabisa hayo mawazo akilini mwako, maana elimu ndio kila kitu, na mpaka baba yako akupeleka katika zile shule, ina maana anahitaji uwe na elimu bora tena ya juu. Analipia pesa nyingi. Usimvunje moyo na usinivunje mimi moyo pia. Soma kwanza. Mimi na wadogo zako tunakutegemea. Mamako mdogo amekuja hapa, ana matatizo na mume wake, kwa tutakuwa naye hapa kwa sasa.
Mama mdogo, kuna matatizo gani?
Kifimbo mwanangu, hata usijali. Mimi na baba yako mdogo tumepishana tu kidogo kauli, lakini naamini kila kitu kitakuwa sawa. Usijali.
Sawa. Lakini baba mdogo yeye yuko wapi?
Atakuwa nyumbani kwake.
Lakini vipi mama? Tayari ushakunywa dawa?
Zilizopo nimekunywa, lakini kuna dawa moja tu ambayo sijanywa.
Kwa nini sijatumia mama?
Ni kwa sababu ya pesa, inahitaji pesa nyingi,
Sawa. Mama, hiyo dawa inauza shilingi ngapi?
10,000.
Sawa.
Kiukweli wewe mtoto umebarikiwa sana na unajua. Umesema unaitwa nani vile?
Ita kifagio.
Kiukweli umebahatika kufagia moyo wangu na kufagia wazungu waliokuwa ndani ya mwili wangu. Kiukweli unajua.
Ah. Basi fresh. Patie basi ya mama yangu kama nilipo jikatae.
Mawe. Sawa. Subiri kidogo basi. Vipi, unataka mangapi?
Mangapi nini?
Basi umesema unataka mawe.
Hivi wewe kweli una akili?
Nimekwambia mawe mawe, nataka pesa, sio mawe yaona kulokotea mawe barabarani. Hasa kama ningekuwa nataka mawe, huko kote wakati nazunguka nilikuwa sijayaona ama.
Sasa ungesema pale pale, ungenyosha maelezo, bwana mimi nataka mawe ni hela, ungemalizia hivyo. Sasa mimi niliona unasema unataka mawe, nikaona ni issue ambayo ni simple, ambayo naweza. Mimi sasa hivi hela naitoa wapi? Nimeenda kutoa posa kwa mwanamke mmoja hivi, kanidunda, kanipiga vya kutosha mpaka nikasema basi, nimegailisha ndoa. Sasa baada ya kukuona wewe pale, nimekuelekeza, umesema unataka mawe. Nikaona ni njia ambayo naiweza. Mimi hapa mtaani wanajua pote, mwenyekiti pale wa mtaa anajua kama mimi sina hela. Sasa unapokataa tena unanichanganya ujue.
Hivi kumbe wewe unijui eh? Unanichukulia poa? Oya, nitakufurahisha, nipe changu nisepe.
Wewe ungenyosha pale pale kwa sababu mimi nilijua labda na ujenzi unataka mawe, inawezekana labda hela unazo, issue ni mawe. Unajua sometimes mawe kuyapata ni issue. Sasa nikaona mimi na hapa nilikuwa nimeshapanga issue moja kwamba hapa nikupe haya mawe kesho au kesho kutwa uje na toyo hizi, uje upakie mengine ili ukae hata miezi miwili. Sasa saizi unanichanganya.
Hivi una habari wewe sio vitu vyangu kabisa. Yaani mimi kudeti na wewe tu nimefanya tu ile basi kwa sababu una shida na pesa. Alafu unakuja unaniambia una pesa. Sasa wewe nitakufurahisha.
Yaani wapo ushanifurahisha, tena furaha gani nyingine ambayo unaitaka? Tayari mimi ushanifurahisha, ni furaha tosha kabisa. Yaani kwanza hapa nahisi tena kuja yaani kwamba sijui nianze kuwapatikia wanawake hata miaka 5. Yaani miaka 5 itapita. Kwa sababu nimeenjoy, hamna kingine ambacho mimi cha kunifanya mpaka saizi niingiwe na tamaa. Mawe.